سلمت لك أمري ولك في حكمتك مقصد.
سلمت لك أمري.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa, salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Kwa mara nyingine tuwakaribisha tena kuendelea na safari yetu itakayotufikisha sisi katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tariqu ila aljanna. Ndiye na barabara itakayotufikisha sisi katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanamke masharti manne kuingia peponi. Tena milango yote minane. Pepo ina milango minane, Jahannam ina milango saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulinde na Jahannam na tujalie sote min ahli aljanna, innahu waliyu dhalika walqadir alayhi. Sharti ya kwanza atakapotekeleza sala zake tano. Sharti ya pili atakapotekeleza na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani una fadhila nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja mkhafifishia na kumfanyia sahali mwanamke, bali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, sijaona wale ambao ni wapungufu wa kiakili na dini kama walivyo wanawake. Wanawake katika kadhaya za dini, mambo ya kidini, ushuhuda wao ni wawe wanawake wawili ndio watoe ushahidi, ama mwanamke mmoja na wanaume kama wawili hivi. Kwa kuwa wao ni wapungufu wa akili, wa kusahau sana na mengine, hawezi kuwa sawa na mwanamume. Walaisa dhakaru kal untha, mume na mke hawezi kuwa sawa hata siku moja. Na dini ni vipi? Wanapokuwa katika ada zao wamepewa ruhusa vile vile wasiweze kusali, kufunga, imma saumu, kwa sababu inakuja kwa mwaka mara moja. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni sala, kwa kuwa dini ya Uislamu ni dini ya urahisi wala si dini nzito. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Lau zile sala alizoziwacha katika ada yake ambiwe ziregelee, kuna uzito. Lakini saumu akiwa kwenye ada yake ataiacha, siku atakapokuwa sawa atazilipiza, kwa sababu saumu kwa mwaka Ramadhani inakuja mara moja, hakutakuwa na uzito kama sala ambapo kwa siku ni mara tano. Basi ikiwa itaweza kuilipiza, apewe ambiwe ni lazima ilipize, itakuwa ni mashaki. Na dini ya Uislamu si dini ya watu kupewa uzito, kupewa tabu, ni dini ambayo ni nyepesi. Sharti ya pili, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini twafunga Ramadhani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia sisi Ramadhani, lazima tufunge. Sema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Tumewafaridhishia nyinyi kufunga kama walivyofaridhishiwa waliokuwa kabla yenu. Kwa nini tufunge Ramadhani? La'allakum tattaqun, ili mupate kuwa na ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili tupate kuwa wacha Mungu. Kwa nini tufunga Ramadhani? Ili tupate kuwa na afya njema, na hili limethibitika, yani hata katika nchi za magharibi wako watu ambao wana madaktari na maexpert wameona dawa yani kubwa zaidi watu kuwa na afya njema ni kuwafungisha watu, kwa sababu watu wakifunga watapata afya. Kwa nini twafunga Ramadhani? Ramadhani twafunga ili tuweze kuingia katika mlango mmoja. Pepo ina milango minane, kuna mlango mmoja umeandaliwa watu wenye kufunga tu. Mlango mwenyewe si mwingine, Babu Rayyan. Katika pepo kuna milango minane. Milango minane, kuna mlango mmoja unaitwa Ar-Rayyan. Mlango huu umeandaliwa watu waliojipamba na sifa ya kufunga. Hata ingia mwingine isipokuwa yule aliyejipamba na sifa ya kufunga. Kwa nini twafunga Ramadhan na kwa nini twafunga saumu nyingine? Kwa sababu saumu ipate kututetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ya Qur'ani na saumu zitatutetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani itamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu amewacha usingizi wake, amewacha shughuli zake, amekuwa akinisoma mimi, amekesha, akihifadhi, akifanya nini. Saumu nayo amewacha shahwa zake, amewacha matamanio yake kwa ajili yangu mimi, basi itakuwa ni yenye kumtetea huyo mja aliyefunga yaumul qiyama. Kwa nini tufunga Ramadhani? Ili tusamehewe madhambi yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema nini Mwenyezi Mungu? Asema nini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule atakayefunga Ramadhani hali ya kuwa na imani na kutarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atamsamehe madhambi yake.
Kwa nini twafunga Ramadhani? Ili tupate kufurahi. Furaha ya wapi? Furaha si ya duniani tu peke yake, na kesho akhira. Lisaima farhatani, sema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga na furaha mbili. Furaha ya kwanza mpale ishafika wakati wa kufungua saumu yake, basi na furahi memaliza kikamilifu. Na furaha ya pili ni ile siku ya Kiyama kupata ajiri mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile ibada alizozifanya ikiwemo saumu. Ni mazuri gani ambayo kwamba yanapatikana katika huu mwezi wa Ramadhani? Twafunga tu hivi hivi kiolela, hakuna faida, hakuna mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha mwezi wa Ramadhani kuliko miezi mingine kwa fadhail, kwa mazuri ambazo hazipatikani ila mwezi wa Ramadhani. Hilo ndilo lilowapelekea wema watukufu wakawa waomba Ramadhani ifike, kabla kufika Ramadhani miezi 6 waomba Mwenyezi Mungu afikishe Ramadhani, na baada ya Ramadhani kuisha wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie miezi 6 tena, naomba baada ya Ramadhani Mwenyezi Mungu atakabalie Ramadhani yao. Walitamani Ramadhani iwe mwaka mzima. Kwa nini? Kwa yale mazuri yanayopatikana kwenye Ramadhani hayapatikani katika siku nyingine zote na miezi mingine yote katika mwaka. Ni mazuri gani ambayo kwamba yanapatikana ndani ya Ramadhani? Yanapatikana katika kufunga. Kinywa na mdomo wa mwenye kufunga, mtu akiwa amefunga basi hata akapiga mswaki namna gani, hata akawa vipi, kidogo kuna harufu nyingine tofauti. Ile harufu inayotoka atyabun, ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala min rihil miski, kuliko mafuta mazuri yenye harufu nzuri ya miski. Mazuri gani yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani? Malaika wanaoombea msamaha na maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaofunga mpaka watakapofuturu, mpaka watakapofungua saumu zao. Mazuri yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani, mashaitani hufungwa, ambao wanashawishi watu waende, ambao ni waadui na hatua zao wanazozichukua. Inna shaitana lakum aduwwun mubin. Wala tukakatazwa la tatabiu khutuwati shaitani, tusifate zile hatua zao hawa mashaitani. Mwezi wa Ramadhani hufungwa na kutiwa silsili na cheni ili asiweze kutushawishi na kutupelekea sisi katika maasi. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha jaa Ramadhan, Ramadhani inapoingia mambo gani yanafanywa? Miongoni mwa hayo mambo yanayofanywa katika Ramadhani, sulsilati shayatin wa sufidati shayatin, mashaitani hufungwa. Na mashaitani bila shaka kuna mashaitani wale na kuna mashaitani viumbe, alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nas. Yule ambaye Ramadhani bado yeye mashetani amefunga lakini bado na maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu akawa ni shetani kiumbe huyu. Mazuri yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani, milango ya janna inafunguliwa, inawacha wazi. Milango ya jahannam inafungwa. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha jaa ramadhana futihat abwabul janna wa ghullikat abwabun nar wa sulsilati shayatin. Ramadhani ikija, milango ya janna yote iko wazi, milango ya moto inafungwa, mashaitani huwekwa chini. Bali katika milango ya janna kufunguliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huirembesha ile pepo yake na kuifanya kuwa nzuri zaidi, kisha akiiambia, yani waja wangu wapata tabu, wanafunga na kiu, wamejinyima shahawa zao kwa masaa, kisha mwisho watakuja kuingia hapa ndani yako ewe pepo. Yani hayo ni katika mazuri yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mazuri ambayo kwamba yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mudhaafatu, ni kuongezekwa, yani kuongezewa mja katika kheri anazozifanya, inakuwa ajiri yake ni double, malipo yake inakuwa ni mingi zaidi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, yule ambaye atafanya haj, yule atakayefanya umra katika mwezi wa Ramadhani, malipo yake ni kama yule aliyefanya hija mai, pamoja na mimi. Yani malipo ya kufanya umra katika mwezi wa Ramadhani ni kama aliyefanya hija, malipo yake ni makubwa sana. Nasiha tunazozitoa kwa kila aliye na nia na azma ya kutaka kufanya hija na kufanya, ataki kufanya umra, hija na wakati wake anataka kufanya umra, twamnasihi sana aifanye umra yake kwenye mwezi wa Ramadhani, kwa sababu malipo yake ni makubwa.
Malipo yake ni kama mtu aliyefanya hija pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile mtu akisoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani ni shahrul Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Qur'ani inasoma siku zote, bali Ramadhani ni zaidi, kwa sababu malipo kila ukisoma inakuwa ni mara mbili ya ile ambayo unayafanya katika mwezi wa Ramadhani. Mazuri yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka Laila al-Mubaraka, usiku wenye baraka, Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi lailatul qadr, wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Usiku huu wapatikana katika kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuficha ili tufanye bidii kutaka kuupata usiku huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatusisitiza tutafute katika witri 21 katika Ramadhani, 23, 25, 27, 29. Ambaye ataukosa usiku huu atakuwa hayuko katika kuyafanya ya ibada, hayuko katika kuyafanya ya kheri, amenyimwa kheri nyingi sana, amehasirika. Ukitaka kumjua mtu aliyehasirika ni nani? Ni yule ambaye Ramadhani itaisha asisamehewe madhambi yake. Aliyehasirika na kuangamia ni nani? Ni yule ambaye wazazi wake wawili au mmoja kati yao atakuwa hana radhi na yeye, ana kinyongo na yeye. Aliyehasirika ni nani? Na bakhili na muovu kabisa ni nani? Ni yule ambaye atatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na asimsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno gani ambayo yatakikana tudumu nayo ikifika kumi la mwisho? Tutakikana tukeshe sana katika kufanya qiyamu layl. Maneno gani ambayo tutakikana tudumu nayo? Maneno si mengine, maneno yawe katika Ramadhani nzima, hasatan kumi la mwisho katika kusali qiyamul layl, maneno yetu yawe Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Huenda ukawa uko kwenye ibada ukaupata ule usiku ukawa ni mmoja katika hao watakaosamehewa madhambi yao, na ikawa ni sababu ya wewe kuipata pepo. Ukisamehewa dhambi, bila shaka wewe ni katika watu wa peponi. Sharti la tatu miongoni mwa sharti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanamke aingie peponi ni sharti gani hilo? Hilo sharti ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanamke ili apate kuingia peponi, sharti la tatu. Tena Mwenyezi Mungu akaahidi atakayejipamba na sifa hiyo, faida yake atapata msamaha, faida ya pili atapata ujira mkubwa, faida ya tatu yeye ndiye atakuwa mrithi wa Firdausil A'la, pepo ambayo ndiyo gredi ya kwanza kabisa. Ni lipi hilo sharti ili dada zetu wapate na wao kufaidika? Msende mbali, tupate pumziko fupi ili tuweze kurudi. Walil hadithi bakia. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
سلمت لك أمري ولك في حكمتك مقصد.
سلمت لك.